Muulizaji anasema, mimi ni msichana ambaye sijaolewa, lakini nina tatizo moja ambalo linanipa tabu kila nipatwapo na hofu, kama kwenye mtihani au nikiwa na safari, nikiwa na hofu ya kuchelewa kipando au mengineyo, hujiwa na hisia za mapenzi kama nafanya hicho kitendo mpaka hutokwa na maji maji. Sasa hali hii pia hunitokea nikiwa nipo katika funga ya Ramadhani au nyingine yoyote. Nataka kujua, je, hizi funga zangu zitakuwa sawa? Kwani hali hii inaponipata haraka huenda kuoga. Naomba msaada wenu. Jawabu: ikiwa hali hii inakujia bila khiari, yani wewe hufikirii mambo hayo, lakini inakupata bila khiari, basi ni mtihani Mwenyezi Mungu akujalia, wewe huna makosa. Na huko kukimbilia kuoga ndivyo inavyopasa, na saumu yako inasahi ikiwa utafanya hivyo. Ikiwa utakimbilia kuoga bila kuchelewa pale ambapo umepata fursa, basi unaendelea na saumu yako kama kawaida, hapana neno. Hiyo ikiwa maji yenyewe ni yale yanayotoka kwa kawaida yanapokuwa pana maingiliano au kama mtu kaota ndoto ya maingiliano. Lakini ikiwa yanatoka kwa hamu tu na kutamani bila kufikia kiwango cha kutokwa na maji yale ya maingiliano ambayo yakitoka hayo inakuwa yanafuatiwa na mtu kujisikia unyong'onyevu, basi ikiwa haikufikia hali hiyo inakuwa ni maji ya mwanzoni yale yanayotoka mtu wakati wa matamanio, yale haimlazimu mtu kuoga, inatosha kujinadhifisha ile sehemu na kwenda kutawadha akiwa anataka kuswali. Ama ikiwa ni maji ambayo yanafuatiwa na unyong'onyevu mwilini ambayo kwa mwanamume inakuwa ndio mani, basi hayo ndio yanapasa mtu akimbilie kuoga. Kwa hivyo wewe huna makosa madamu ni mtihani Mwenyezi Mungu akujalia, na tunakuombea Mwenyezi Mungu yani shifa na afya na yakuondokee balaa hiyo. Na hivyo unavyofanya kukimbilia kuoga ndivyo inavyopasa, hususan ikiwa ni maji yenyewe yale ambayo kama tulivyosema yanawajibisha mtu kuoga. Ama yasiyowajibisha mtu kuoga, yale ya mwanzo mwanzo, sio ambayo yanafuatiwa na unyongonyevu, ni yale ya kutamani tu, basi hayo inatosha kujinadhifisha na kujitoharisha na kutawadha ikiwa unataka kufanya ibada. Wallahu aalam.